Kwanza kabisa kabisa kabisa, cha kwanza kabisa ningependa tuelewane kwamba mimi sio agent. Sio agent wa chuo, shule, kazi wala travel agency. Hiyo sio kazi yangu. Nazungumza hivi kwa sababu napata message nyingi, watu wanataka niwatafutie kazi, watu wanataka niwaalike kuja huku kutembea Ulaya, watu wanataka niwatafutie shule. Mimi nipo hapa kushare tu, kushare vitu ninavyovifahamu. Tuseme nina watu ambao wanasema kuwasanua. Yaani ninachokifanya mimi hapa ni kuwafunua kwamba kuna kitu kama hiki, kuna kitu kama hiki, kuna kitu kama kile. Kwa hiyo wewe kama Mtanzania, kama Mkenya, kama Mrwanda, Mganda, upate taarifa tu kama kuna kitu kama hiki, hebu kifuatilie. Ndio muhimu, ndio dhumuni la mimi kuwepo hapa. Sasa kama mtu akiwa yuko Tanzania huko anaomba nimwalike aje Ulaya na simfahamu, tumeonana tu mu YouTube. Sasa naweza kumwalika mtu nisiyemfahamu akinifia? Yaani ni sawa sana kwamba huko Dar es Salaam ukakutana na mtu mtandaoni yuko Kasulu anakuomba aje akae kwako kwa siku 10 na umfahamu. Unaweza kumwalika kweli? Akikufia humo au akikombea kile kitu ndani yako utashtaki wapi? Unaona sasa ili la kusema kwamba mimi naweza kukualika uje huku uje kukaa kwangu ni gumu kidogo, kwa sababu watu wengi wananiomba, mimi siwafahamu, nawafahamu tu mtandaoni. Mimi kazi yangu tu ni kutuma ujumbe, kuwaletea ujumbe au taarifa ya vitu ninavyovifahamu. Kama kuna mchongo huu, kuna mchongo ule, basi fuatilia. Alafu nimegundua kwamba Watanzania wengi nikishare vitu vinavyohusu elimu, kama nasema changamkia fursa za masomo Uingereza, hakuna view, kuna views 80 sijui. Watu hawana mzuka na masuala ya elimu. Na watu wengine wananiomba mimi niwatafutie vyuo vya kusoma huku. Ninachoweza kusema ni kwamba Ulaya hamna vitu shortcut. Yaani sana sana mimi nikusaidia, nitakusaidia namba za simu au email za vyuo ambavyo navifahamu. Kitu ambacho hata wewe unaweza kukifanya ukienda mtandaoni. Kama kwa mfano labda mimi namfahamu mtu wa chuo fulani, kama namfahamu mtu personally, nasema naongea na huyu mtu. Lakini mimi siwezi kukuunganishia namna fulani kwamba uje usome huku. Mimi sio wakala wa masomo. Kwanza mtu akiwa Ulaya akakwambia umtumie pesa ili akutafutie kazi, huyu atakupiga tu. Yaani lazima upigwe. Kwa sababu vitu havina shortcut. Moja kwa moja unawasiliana na chuo moja kwa moja. Yaani hakuna namna kwamba mimi nitafanya sijui tiktaka fulani hivi alafu upate chuo, au mimi nitafanya tiktaka fulani hivi au upate kazi. Vitu vinaenda kwa system. Ndio uzuri wa huko system. Sasa tatizo kwa Tanzania tumezoea ile watu unampitia mtu fulani, mtu fulani anakuunganishia na mtu fulani, ndio upate kazi. Sasa imezoeleka hivyo, lakini Ulaya vitu vinaenda kwa system. Kazi ipo ipo tu. Sio lazima umfahamu mtu fulani, sio lazima mtu fulani akuunganishie. Kwa hiyo ninachotaka kuweka hiyo wazi ili tuelewane tu kwamba mimi nikisema kuna kazi fulani fulani huku simaanishi kwamba mimi nitakutafutia hiyo kazi. Nikisema kwamba kuna chuo, nafasi za masomo, simaanishi kwamba mimi ndio nipigie simu mimi kwamba nikutafutie hicho chuo. Mimi sihusiki, mimi mwenyewe ni mfanyakazi. Hii YouTube ni kazi yangu tu ya ziada. Ni hobby tu. Natamani kushare, kuongea na watu, basi hivyo. Natengeneza network na usubisha ujumbe na watu. Ndio hivyo. Sasa nimepata message nyingi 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 kuhusu kazi za ndani, zinaitwa au pair. Kwamba tunapataje kazi, zikoje, zikoje na kuwaje. Hiyo topic nadhani niligusia kipindi fulani nyuma huko, basi nimekuwa napata message nyingi. Kwa hiyo nimeamua sasa nitengeneze video maalum kwa kazi za ndani. Na hizi kazi za ndani mara nyingi huwa zinawahusu watoto wa kike. Na mara nyingi sana zinawahusu watoto wa kike wenye umri kuanzia miaka 18 mpaka 30. Ukiwa na miaka zaidi ya hapo, hii kazi haikuhusu. Na hii kazi, hizi kazi za au pair, kazi za ndani ziko hivi. Yaani ni hizo kazi ambazo huko Tanzania tunasema tunawaita mabeki tatu, tunawadharau huko. Lakini huku ni kazi rasmi. Yaani ni kwamba unakuja Ulaya, unaishi kwa mtu, Kwake, kama vile vile hivyo Tanzania kwamba beki tatu anaishi ndani na nyumba yako. Kwa hiyo unakula chakula pale, ulipi chochote, unapewa gari, mafuta, unaenda unaweka zako ni kulea watoto tu, chakula, ulipi kodi, ulipi umeme wala chochote. Alafu mwisho wa mwezi unapata mshahara wako. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba ukipata huo mshahara wako niseme ni wa kwako, labda kufanya shopping au kutuma nyumbani au kufanya nini. Na mara nyingi hizi kazi huwa unatakiwa uweze, huwa zinakuwa za miezi 6 hivi, kuanzia nadhani miezi 6. Ya, na kuzipata hizi kazi huwezi kuzipata kwa mwezi mmoja. Inaweza ikachukua mwaka mzima mpaka ikakamilika, mpaka process zote zikakamilika. Sasa hizi kazi zinapatikanaje? Hizi kazi hazipatikani kwa mtu, kama huwezi kumpigia mtu yaani ukanipigia mimi simu nikakutafutia kazi hiyo. Hizi kazi tunasema hivi, zama mtandaoni. aupair.com au kazi Au Pair jobs in Europe, Au Pair jobs in Germany, Au Pair jobs in Paris, Au Pair job. Wewe unaingia tu kwenye mtandao na hivyo utapata mwongozo. Lakini pia kwa Afrika kuna ofisi, kuna wakala wa au pair iko Uganda na mwingine iko South Africa. Kwa watu wa Afrika Mashariki wanaweza kwenda. Kuna ofisi nyingine iko Kenya. Sina uhakika nayo sana hiyo ofisi ya Kenya kwa sababu kwenye mitandao ya kimataifa hiyo ofisi ya Kenya haipo kama wakala. Sasa sielewi ile ya Kenya ikoje. Lakini ofisi ambayo naamini mimi iko South Africa moja na ingine iko Uganda. Hiyo ni kwa mujibu wa website ambazo nimezipitia. Sasa tuchague nchi moja, tuchague Ujerumani. Tuseme unataka kwenda Ujerumani. Au pair in German requirements. Things you need to know. Ukitaka kuwa au pair Ujerumani, kwanza unatakiwa uwe na umri usiozidi miaka 20. Kwa Wajerumani wanataka miaka 26, mwisho miaka 26. Nchi zingine inafika miaka 30. Labda tu niwasomee ilivyo. If you are considering becoming an au pair in Germany, there are a few essential things you need to know. Kama unataka kuwa au pair, mfanyakazi wa ndani Ujerumani, kuna mambo machache unatakiwa kufahamu. First of all, you must be between 18 to 26. Cha kwanza unatakiwa kuwa miaka 26, 18 mpaka 26. Have a genuine interest in child care. Uwe una interest ya kutunza watoto, kuhudumia watoto. And willing to commit to a stay of at least 6 months. Yani uwezo yeah, Waafrika na Watanzania kukaa miezi 6 itakuwa ni michache, pengine wangependa zaidi. Kwa hiyo sio tatizo. So, and your contract normally goes for one year. Kwa hiyo unaweza kuwa miezi 6 mpaka mwaka mmoja. Lakini kama ni mtu ambaye ni mtu wa hapa wa EU, kama ni wazungu wenyewe wanapewa ile hadi miaka 30 kwa Ujerumani. Lakini sasa kitu cha muhimu kabla hujaanza kufikiria kutafuta kazi za au pair, kwanza unataka kwenda nchi gani? Unataka kwenda Ujerumani ambayo ndio nchi tumechagua. Knowledge of German language is important. Ndicho hicho nilikuwa nakizungumza wakati nasema tuongee Kiswahili au Kiingereza. And nikasema kwamba kuna nchi za Ulaya huku zenyewe hazijali kwamba unaongea Kiingereza cha C1, C2, hazijali, lakini kama unajua lugha ya kwao ndio inakuwa requirements namba moja. Kiingereza ni cha pili, hiyo ni lugha ya pili. Kwa hiyo kwano unataka kwenda Ujerumani, lazima ujue Kijerumani, uwe na angalau A2 level, nadhani A1, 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 yeah, A1. Uwe na certificate ya A1 kama unaenda Ujerumani. Unaweza kuongea kwa communicate na watu na mwenyeji wako, unaweza ukazungumza bila kuwa na cheti cha lugha ya Kijerumani, huwezi kwenda Ujerumani, huwezi kutoboa, eh. Kwa hiyo cha kwanza ujue Kijerumani, Kiingereza ni sawa ukiwa unakifahamu, lazima uwe na good knowledge of English. Cha kwanza ni Kijerumani. Kama unaenda Ufaransa, unataka kwenda Ufaransa, lazima ufahamu Kifaransa namba moja. Namba mbili ndio kinakuwa Kiingereza. Unaenda nchi yoyote ya Ulaya unaenda, lazima ujue lugha ya kwao huko. Lazima uwe na kithibitisho cha kwamba unafahamu lugha ya kwao, ndio unaweza kupata hizi kazi. So tuko Ujerumani. Knowledge of German language is important. You have to have a Dutch certificate for A1. German authority thinks language proficiency is important since it helps with communication and integration into the host family. Kwa hivyo unajichanganya changanya vipi na watu?
Yani utaongea vipi na familia, utaongea vipi na watu, kwa sababu ya hiyo integration, language is important since it helps with communication and integration into the host family. Hilo la muhimu. Na ukiwa Ujerumani, au pair wanatarajiwa kufanya kazi angalau kwa masaa 30 kwa wiki. Masaa 30 kwa wiki. Sio kwamba unafanya kazi usiku na mchana. Kama vile mtoto anaamka saa 11 asubuhi kwa Tanzania na saa 11 asubuhi anaenda kulala saa 6 usiku. Yaani yeye analala sio masaa 4 ndio lakini Ujerumani ni masaa 30 kwa siku. Kwa hiyo unaweza kupiga mahesabu kwa masaa 30 kwa wiki. Kwa wiki moja ina siku 7, unagawanya saa 7 unagawanya kwa 30, utapata kwamba kwa siku unafanya masaa mangapi. Ndio utaratibu. Hakuna watu kuwafanyisha kazi za kupitiliza huko kama wanafanya Uarabuni au Tanzania huko. Ya? Alafu wanasema kwamba you need samani baridi huko zinachenga. Wanasema kwamba ukiwa Ujerumani unatakiwa uwe na siku moja ambayo kabisa unakuwa umepumzika. Kwa hiyo tuseme, kwa hiyo sio siku 7, tuseme masaa 30 kwa wiki. Kwa hiyo unagawanya kwa 6, ina maana masaa 5 kwa siku. Kwa sababu siku moja unapumzika, siku 6 unafanya kazi. Okay? Na kwa sheria za Ujerumani ni kwamba au pair anatakiwa alipwe kiasi cha pesa kuanzia euro 280. Euro 280. Euro 280 ndio kiasi gani sasa? Ngoja tusaidiane. Maana kuna mtu ataniambia message mimi, ataniandikia message euro 280 ndio kiasi gani? Sasa tusijue euro 280 kwa pesa za Kitanzania. Tanzania shillings iko wapi? Twende pale. Ukitazama hiyo unaona kama ni hela ndogo, lakini nitakufafanulia. Tunaanzia euro 280. Euro 200, euro 280 ni shilingi 775,000. 775,000. Sasa ukiangalia ile unaona kama ni hela ndogo, lakini ukumbuke kwamba hununui chakula, hulipi bili, hulipi mafuta ya gari, unafanya chochote. Yeah? Unakula, unalala, kila bosi wako analipa kila kitu. Wewe ukipewa hiyo 700,000 yako ni ya kwako, yani labda utanunulia viatu, nguo, sijui utatuma Tanzania, ndio iko hivyo. Na hata kama ni ndogo, lakini uko Ulaya tena hivyo ndio unaanzia mahala. Hii ni hela ndogo sana kama unajitegemea mwenyewe, kwa sababu unatakiwa ulipe kodi, sijui ulipe nini, lakini vitu vyote hivi vinalipiwa, wewe unapewa hiyo 700,000 unaenda nayo nyumbani. Okay. Sijui kama nimejibu maswali yote. Sasa kuna mtu alikuwa yeye anataka awaandikie email hawa watu, awaandikie email ili awaombe kazi. Haiendi hivyo. Unatakiwa uwe member. Kuna website. Nitaweka na website kadhaa kwenye description. Kwenye website za au pair ni kama vile dating sites. Ni kama dating site. Unakuta picha ya mtu anatafuta bwana, anatafuta rafiki, sio anatafuta bwana, anatafuta mume, sijui nini, anatafuta mwenza. Kunakuwa na picha hivyo. Na kwenye au pair iko hivyo hivyo. Watu ambao wanahitaji wafanyakazi wanajiregister kama host family, wanajiregister pale, wanakuwepo pale. Na wale watu ambao wanatafuta au pair, wanatafuta kazi hizo, wanajua wanatakiwa kujiregister. Kwa hiyo unatakiwa uenda kwenye website unajiregister, halafu una match sasa, unatafuta familia sasa kwenye zipo utakuta kuna list tu ya watu wanasema niko sijui Ufaransa natafuta au pair, sijui niko wapi natafuta mfanyakazi, iko hivyo. Kwa hiyo ukishajiregister kwanza ndio unapata nafasi ya kuona watu wanaotafuta au pairs. Sio kwamba labda unaweza kuandikia email kuwauliza maswali, lakini kusema kuandikia email kwamba unawaomba kazi wao, sidhani kama itaenda vizuri. Unachotakiwa ni kufanya cha kwanza ni registration. Ukifanya registration ni kama vile unavyokuwa Facebook, unajiregister kuwa member wa Facebook, unakuwa na account ya Facebook, ndio unaona marafiki humo.
Ndio utaona rafiki, utamuomba rafiki. Yaani huwezi kuwa ukapata watu kama hujajiregister. Na yenyewe inaenda hivyo hivyo. Facebook iko hivyo hivyo, Instagram iko hivyo hivyo, dating sites iko hivyo hivyo, ni lazima ujiregister. Sasa niweke zile requirements kwa utaratibu. Tuweke kwa utaratibu ili tuelewane. Requirements for becoming an au pair in Germany. Namba moja, age 18 and 26 years old. Hiyo ni kwa sheria ya Ujerumani. Nchi zingine wanachukua mpaka 30. Number 2, child care experience. Lazima uwe na experience ya kutunza watoto. Kama unaweza kuwa labda nesi au labda mwalimu wa chekechea, una experience hiyo au una elimu hiyo. Number 3, language skills. Basic knowledge of the German language is important for effective communication with the host family and the children. You need to have a German language A1 certificate. Nilichokisema hicho. Number 2, number 4, health and character requirements. You must give a health certificate showing you are physically and mentally fit for au pair program. Lazima uwe na cheti cha daktari kuonyesha kama wewe uko fit, sio mwehu, yani uko fresh kabisa. Na unatakiwa pia ku provide criminal record ambazo zinaonyesha kwamba kutoka kwenu kama Tanzania zinatolewa na Wizara ya Mambo ya Nje. Mimi kama mwalimu nilikuwa natakiwa niwe na criminal record, nilichukulia Wizara ya Mambo ya Nje. Na nianzie makao makuu ya polisi ndio wakaitoa huko, au ya makao makao makuu ya polisi ndio wanatoa criminal record, alafu inapelekwa Wizara ya Mambo ya Nje kugongwa kwamba ni genuine certificate, alafu ndio unaweza kuitumia kutokana na nchi unayoenda. Yaani inagongwa na muhuri kuthibitisha kwamba hiyo sio fake. Na Wizara ya Mambo ya Nje. Naenda mpaka Dodoma kwa kuipata hiyo. Kwa hiyo kuna vitu vingine sio havipatikani tu fasta fasta, yani lazima uwe mpole kabisa, ufuate system. Ndio maana nilikuwa nasema kwamba huwezi ukaunganishiwa hizi kitu. Kwa hiyo criminal record, unaenda polisi makao makuu, wanachukua fingerprints zako, wanaangalia kama wewe uko sawa, wanakupa cheti kile kinacho kwamba wewe uko sawa, hicho cheti unakipeleka Wizara ya Mambo ya Nje, wanakigonga mihuri kuonyesha kwamba ni genuine document, alafu utaipeleka kwa ubalozi unaoenda. Kama unaenda kuomba visa, utaipeleka hiyo criminal record, cheti cha afya na uthibitisho kama una experience ya child care, utavipeleka huko kwenye ubalozi ambao unatakiwa kwenda. Education, while not a strict requirement, sio requirement ya muhimu sana, lakini having a high school diploma or equivalent education qualification is preferred. Kwa hiyo kama una, sio lazima uwe umesoma sana mpaka hiyo high school, lakini kama una cheti ambacho labda una cheti cha form 4 au cha form 6, ndio hiyo inakubalika. Commitment, au pair stays in Germany physically lasts for at least 6 months and can be up to 1 year. You should be willing to commit to this duration. Kwa hiyo ukipata hiyo kazi inaanzia miezi 6 mpaka mwaka mmoja. Huwezi kusema nataka nikae tu hapa miezi 4, nitaka miezi 4 alafu nataka sijui niende wapi. Ukishajicommit hivyo ni lazima ukitaka hiyo kazi lazima hiyo miezi 6 mpaka kipindi hicho cha mwaka mmoja. Sasa how to apply for au pair in Germany. First of all, you have to find a host family. Kama nilivyosema, lazima utafute host family, na unatafuta host family mtandaoni, unajifanyia registration na host family utaipata humu. Okay? And inasema, so how to get a host family in Germany? It is very easy. Better you search for opportunities from different platform or on Google. Ndio nilikuwa navisema hivyo. Kama tafuta au kuna platforms zingine kama aupaiworld.com, aupair.com na website zingine ambazo zinatoa fursa hiyo. Once you have met the requirement, you will need to be ready for an interview with the host family. The interview will cover your personal history and ask about your reason for wanting to be an au pair. Sababu za kutaka kuwa au pair ni nini? Hapo ni wapi wanapokosea.
Ukitaka wewe unachotakiwa kutumia, kama kwa mfano mtu anaenda Uingereza, wanasema kwamba mimi nataka kuwa au pair kwa sababu nataka kujifunza lugha ya Kiingereza. Nikikaa na familia ya Kiingereza nitajifunza lugha ya Kiingereza vizuri zaidi. Hizo ndio sababu za watu wanaotoka hapa kwenda kufanya kazi za au pair Uingereza, wanatumia hizo sababu kwamba hapa wana lugha yao Kicheki na Kiingereza ni lugha tu ya kama somo. Kwa hiyo wanafanya au pair Uingereza ili kuboresha lugha yao, so to improve your language skills. Kwa kama unataka Ujerumani, unasema kwamba mimi nataka napenda lugha ya Kijerumani, nataka kujifunza Kijerumani na A1 certificate, ningependa kuboresha lugha yangu, sehemu kufanya kuwa na familia Ujerumani itakuwa ni njia nzuri ya kuboresha language skills. Au unapenda watoto pia na mimi inakuwa ni sababu ya. Alafu inasema kwamba if you are accepted, the family will give you a work contract that explains your work hours and the job condition. Kwa hiyo sasa umejiregister kwenye mtandao, umetafuta host family, umeipata, wakakuuliza maswali hayo, kwa kufanyia interview, kwa nini wewe ni nani, historia yako, na sababu za kutaka kuwa au pair ni nini. Ukishafanikiwa hiyo na ukakubaliana, watakupa barua ambayo itaonyesha kwamba utakuwa Ujerumani kwa muda gani, utafanya kazi gani. Hiyo barua ambayo inahitajika kwenda nayo ubalozi tuseme wa Ujerumani na Tanzania au sehemu yoyote kama nchi yoyote unayoenda. Sasa faida za kuwa au pair Ujerumani. There are many benefits to working as an au pair in Germany. First, it can be a great way to experience the country while making some money. Ku experience lugha unajifunza, kufahamu kitu kinaitwa exposure. Unajua mtu ametoka amezaliwa Temeke, anaishi Temeke, yuko huko miaka yote, hajawahi kufika hata Kenya. Kwa hiyo ukisafiri kwenda nchi nyingine unajifunza mambo mapya. Hiyo ni ngine sababu ya kuwa au pair. Unajifunza mambo mapya na unapata exposure. Second, many Germans are happy to have someone who speaks their language living nearby. Wajerumani wanapenda ndio ile tunasema kwamba hawa Wajerumani wanataka kuwe na certificate A1. A1 ni basic, iko chini, ni level ya chini. Kwenye Kiingereza kuna A1, A2, B1, B2, C1, C2. Kwa hiyo mtu anaongea A1 ni mtu ana level ya chini sana ya Kiingereza. Sasa Wajerumani wanataka level ya chini hiyo. Hawataki uongelee, sio lazima uongee C1 au B2, wanataka A1. Ndio nilikuwa nasema unaweza kuwa una Kiingereza chako hicho kibovu kibovu, kinatosha kwa kuwasiliana, sio lazima ujue Kiingereza kama vile dictionary. Yeah, ndio nilikuwa nasema kwamba tukipenda Kiswahili chetu na tunang'ang'ana na Kiingereza, tunataka tujue vyote hivyo, wakati Wajerumani wao wanataka lugha yao, ujue A1 tu inatosha, na wanafurahi kuwa na mtu ambaye ni mgeni anaongea lugha ya kwao kwa level ya A1. Benefit ya tatu, hiyo ni faida ya tatu, you get the opportunity to travel the whole of the German during your break at work and of course the whole European Union countries since your visa covers it. Kwa hiyo ukiwa una visa Ujerumani ambayo ni Schengen visa, ina maana ukiwa kwenye siku ya mapumziko unasafiri kidogo kutoka Ujerumani hapo unaenda nchi jirani kidogo hapo labda Denmark, kutoka hapo unaenda nchi jirani hapo Jamhuri ya Czech. Unaweza kutembea tembea kidogo kutoka Ujerumani kwa Jamhuri ya Czech ni train, unaenda unarudi, wala sio, hakuna umbali wowote. Kwa hiyo inakupa nafasi ya kujifunza kutembea nchi za European Union, kutembelea yenyewe Ujerumani, kuangalia, kujifunza historia yake pengine. Hiyo ndio exposure. Fourth, you'll be able to meet new friends from around the world in your au pairing time. Kwa hiyo ukishakuwa katika hiyo kazi utakutana na watu wengine ambao wanafanya kazi hiyo. Okay? Sijui kama hapa kama nime aha, kuna visa process. Visa process. Au pair in Germany requirements visa process. Securing the appropriate visa is a crucial step for becoming an au pair in Germany. Typically, au pairs require a national visa, also known as a D visa, to enter Germany. First of all, You get a visa for 3 months, and when you are in Germany, you apply for a residence permit, which is typically for one year. Kwa hiyo kwanza utapata visa ya kawaida ya miezi 3, alafu ukifika Ujerumani wanakupa hiyo permanent residence ambayo ni kwa ajili ya sio permanent residence permit, permit ya makazi. And the visa process, the visa process involves submitting an application at German embassy or consulate in your home country. Kwa hiyo ukishapata ile barua sasa, mpata barua, yani una barua kutoka kwa mwenyeji wako wa au pair huko Ujerumani, una barua ya criminal record, una barua ya daktari, eh? Hizo document za muhimu zinahitajika. Una cheti cha A1 cha lugha A1, ndio unaenda ubalozini kuomba visa. Nishazungumza hiyo kwamba you need a formal invitation letter from the host family, proof of health insurance. Utakiwa uwe na bima ya afya kwa muda wote utakokuwa unakaa hapo. Uwe na pesa kwa sababu visa unajilipia wenyewe. Yaani mwenyeji wako hata kulipia visa, unatakiwa uwe na hela kulipia visa ya kwako mwenyewe na ya passport ni kitu cha kawaida. Sasa tuseme kwamba umekaa Ujerumani alafu unataka kuongeza sasa, unataka kuongeza muda wako. Au pair in German requirements, how to extend your stay. Sasa jinsi ya kuongeza muda, umepewa muda wa resident permit labda ya miezi 6, sasa unataka kuongeza. If you wish to stay in Germany after your au pair program, there are various options available. You may consider pursuing further education. Kwa hiyo basi kuna ile kama sababu ya wewe kutaka kuwa au pair ni nini? Cha kwanza ni kujifunza lugha. Kwa hiyo kama ni mtu mwenye miaka 26, 25, 24, 23, na maana ni mtu huyo baada ya chuo kikuu, ameshamaliza chuo kikuu au amemaliza form 6. Tuseme au tuchukulie mtu wa chuo kikuu ameweza kila miaka 22 au 23 tuseme. Sasa huyu mtu anataka kusoma zaidi. Cha kwanza alichokitaka, anaweza kuanzia na au pair. Kwa sababu ukiwa au pair unaishi bure, unalala bure, unakula bure, lakini unapata hiyo posho ya kama 700,000 kwa mwezi. Halafu baada ya kumaliza, ukisha kujua lugha, unaamua kusoma. Ya, unaamua kusoma au obtaining a visa, or work visa or exploring other cultural, lakini kwa watu wanachuo ina maana ni kusoma. Na iko hivi, Ulaya hakuna ada za chuo kikuu kama unaongea lugha ya kwao. Si kama naeleweka hapo. Yaani wewe umetoka Tanzania huko unaongea Kicheki. Ukija hapa unataka kusoma chuo unasoma bure kwa sababu unaongea lugha yao. Kwa ukiwa Ujerumani na unaongea Kijerumani unasoma lugha, unaongea lugha yao. Huko hakuna ada, hakuna hata Uingereza wana kitu kinaitwa, kama Tanzania kuna ile student loan, inaitwa ni high school nini, higher education loan. Na Uingereza pia iko hivyo, yani wazazi hawalipi ada Uingereza. Wanafunzi wanapewa hiyo loan alafu wanalipa baadaye. Sasa Ujerumani na nchi zingine za Ulaya hakuna hata loan. Ni bure. Yani loan ada zinalipwa kwa watu ambao wanasoma kwa Kiingereza. Yani umetoka huko unakuja kusoma kwa Kiingereza. Kwa kuwa watamwajiri mtu mwalimu wa Kiingereza kukufundisha wewe, basi unabidi ulipe ada. Lakini kama unaongea lugha yao, unaingia kwenye darasa la kawaida na ulipi ada, hakuna loan na chochote. Sana sana sasa wewe ni kupiga kazi na kujitafutia pesa kwa ajili ya matumizi madogo madogo hapa na pale, lakini elimu kwa nchi za Ulaya ni bure kuanzia darasa ya kwanza mpaka chuo kikuu. Na chuo kikuu, narudia tena, chuo kikuu hakuna loan Ulaya. Loan zipo Uingereza, zipo Marekani huko kuna scholarship na vitu kama hivyo. Huko hakuna hiyo kitu. Tukisema bure tunamaanisha bure. Okay? Nadhani ni hilo tu. Nadhani ni hayo nilikuwa nataka kushare. So if you want to come to German as an au pair, then you can register. Like, lazima unajiregister kwenye website. Nitaweka hiyo website kwenye comments. Fanya registration hapo, kisha utafute Kazi za au pair kama unataka kuja kuishi, na kama nia yako ni kusoma, basi anzia mahala fulani, labda huko Tanzania huna uwezo kuja kusoma kwa Kiingereza na kujilipia ada nyingi hizo. Basi unaanza kama au pair, wanakulipa, unajifunza lugha, ukipata kule A1, ukikaa na familia hapa utakuza lugha yako kufika labda A2 au B1, sijui kama ukiwa na umri mdogo huwa ni rahisi kujifunza lugha. Kwa hiyo itakusaidia kujiendeleza kimasomo kwa kupitia au pair. Sio lazima utafute hela nyingi uje huku usome chuo kwa kulipa ada. Bora kuanza kwa au pair. Na hii nadhani inawafaa watu wengi wa Tanzania, maana hatuna hela huko. Hii inakutusaidia. Naam, nadhani kwa leo hiyo inatosha. Nadhani mtakuwa mmenielewa ninacho share. Na nikumbushe tu kwamba mimi sina majibu, sijui kama huyu mtu utampata wapi, sijui, yani siwezi kukuunganishia na mtu yoyote. Ni vizuri tu kufanya vitu mtandaoni. Mimi sina connection na hao watu kwa sababu sio kazi yangu, wala mimi sifanyi kazi za au pair. Mimi ninachofanya ni kushare. Ni kushare ninachokifahamu na ni kushare fursa zilizopo, fursa za vyuo, fursa za au pair, fursa za kazi, chochote ninachokipata na share na nyie. Kazi yenu nyie ni kuchimba, wanasema kuchimba. Kuchimba madini hayo yako wapi? Mtandao. Siku hizi tuna simu, kila mtu ana simu, ana smartphone kwa Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi. Watu wote wana simu za mkononi, smartphone, kwa hiyo wanaweza ku register. Cha msingi tu ni kujua kama website hiyo ni ya kweli au si kweli. Lakini utaijua tu ili kuijua unaweza kwenda kwenye kitu kinaitwa ngoja. Kuna kitu kinaitwa kuna review. Kuna kitu kusema ambapo wana review. Yaani unachukua kwa mfano aupair.com, unaipaste Google alafu yani aupair.com review. Ukishaipaste hapo utakuta inaitwa Travelport, kama uko Travelport au Triport, ngoja kwanza. Ni Triport review au ni inaitwa nini? Ngoja ni check kwanza. Kuna website moja hivi. Ngoja nifanye hivi, nifanye aupair.com review. Okay, aupair.com reviews. Aha, inaitwa trustpilot.com, inaitwa trustpilot.com. Trustpilot.com. Kwa hiyo sasa umeingia kwenye mtandao wako halafu umepata website ambayo inakuelekeza cha kufanya ili ujue kama hiyo ni genuine website na imewasaidia watu. Unaicopy hiyo website, hiyo address, unaipaste kwenye kitu inaitwa, kwenye website inaitwa trustpilot.com. Hii itakuonyesha watu wengi ambao wanazungumzia, wanajadili hiyo. Kwa mfano inasema read customer service reviews of www.aupair.com. Watu wanasemaje kuhusu, je, inasaidia kweli au ni magumashi? Ukiangalia hapa nyota 4 5 4 5 5. Kwa hiyo maana experience view anasema the experience was great, we were quite satisfied with the site after a bad experience with another platform. Kwamba walitumia website zingine na wakapigwa hela. Okay. Mwingine anasema soon after we signed we got a lot of live in au pair profile. From that profile that generally paired our rules, we immediately found an au pair with an external pleasant childcare background. Yeah, kwa hiyo aupair.com kufuatana na Trustpilot website ni website genuine na inaunganisha watu. A beautiful advantage begins. Kila mtu anasema effective and easy to use. Hii ni aupair.com. An easy and convenient option for intellectual exchange. Yeah. Kwa hiyo there are plenty of profiles to choose. Okay.
Great free resource. Yaani hapo kwamba hulipii chochote, wewe ni kujiregister tu na kutafuta host wako na kutafuta kazi. Iko hivyo. Naam, asanteni sana. Naomba ambao hawajasubscribe msubscribe, tuweze kusonga mbele, tuweze kupeana michongo, tuweze kupeana taarifa na chochote ambacho kitajitokeza. Asanteni sana na kwaherini.